Saba ambayo yuko katika hali mahututi alipelekwa hospitalini. Sasa hivi tunavyosikia katika taarifa zetu za habari kule Ngata, kaunti ya Nakuru, watu wanane wamefariki katika ajali. Na ni vivyo hivyo gari la abiria liligongana na lori, moja ilikuwa ikielekea Eldoret, ingine kutoka katika upande huo. Na hata unajua kuna sababu nyingi zinaweza kutolewa. Utepetevu wa madereva barabarani, pengine maafisa wa trafiki wanaruhusu magari ambayo ni mabovu kuwa barabarani, pengine ni hali ya anga, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini hata katika muda wa chini ya wiki 2 tumekuwa na vifo vingi sana sana sana. Na jana nilikuwa namsikia waziri wa uchukuzi akisema kwamba idara yake haipasi kulaumiwa kwa visa vyovyote, wananchi pia wanapaswa kuwajibika, lakini lazima kuna hatua ichukuliwe, waangalie kuna nini inaendelea ili kukabiliana na hali hii, kwa sababu hatia hii haifai. Watu wapatao kumi na wangapi, nane, ukiongeza sita, watu 14 wamefariki katika chini ya saa 12, 12 hours barabarani.
Ndipo.
Na unajua ni visa ambavyo pengine vimeripotiwa. Kuna vile vingi vya ajali ambavyo havijaripotiwa. Ukiangalia kile kisa cha jana, lile gari aina ya Probox lilikuwa limebeba abiria 7. Probox na stahili kubeba abiria wangapi? Tuanzie hapo. Na hili ni suala la uwajibikaji. Unajua kuna ukosefu wa uwajibikaji mkubwa kwa upande wa madereva na vile vile upande wa abiria. Manake haya magari yote, mtu yeyote ambaye huingia haya magari na aweze kulalamika, wale abiria ambao wako ndani ndio humkemea sana kwamba nunua gari lako, fanya hivi, fanya sijui. Muda mchache ajali imetokea. Na kila mara wizara ya uchukuzi hujitokeza kutoa vitisho kwamba tutafanya hivi, hatua zitachukuliwa, mkono wa sheria utachukua mkondo wake. Wakenya wanaendelea kupoteza maisha ambayo hayafai barabarani.
Kufikia tarehe mosi Aprili, ambao ni kama siku tuseme siku 8 zilizopita, idadi ya watu ambao walikuwa wameaga dunia ilikuwa ni watu 1189, 1189, na tunazungumzia Aprili mosi kuanzia Januari, ikilinganishwa na mwaka jana watu 1129. Kisha tusisahau kwamba kuna wale ambao hupata majeraha mabaya. Wajua wakati mwingine huwa wengi wanaangazia idadi ya wanaoaga dunia, lakini kuna wengi ambao hupata majeraha mabaya sana, majeraha ambayo wakati mwingine yanabadilisha maisha yao kabisa. Kufikia tarehe mosi Aprili, waliopata majeraha mabaya zaidi walikuwa ni 3316 ikilinganishwa na 2435 mwaka uliopita kipindi kama hicho, kumaanisha kwamba hata kuna tatizo. Mwaka huu ajali zimeongezeka zaidi kwa kuangalia tu takwimu za mwaka jana ukilinganisha na za mwaka huo. Ni taarifa za kusikitisha sana kuanzia siku hii ya leo. Yaani tulifunga siku ya jana na watu 6, tukaamkia tena watu wengine 8. Ni taarifa za kusikitisha sana, hasa kipindi hiki ambapo mvua yanyesha. Ni vyema wengi tuwe uangalifu zaidi, bila kusahau kwamba kuna wengine wanaohatarisha maisha yao wakivuka barabara ambazo zimeloa maji ya mafuriko. Kuna baadhi ya sehemu hapa nchini, kwa mfano barabara ya Garsen Garissa, natumai ndio Kenya walifunga hapo jana kutokana na mafuriko ambayo yamezidi pale. Itakuwa ni vizuri madereva wawe waangalifu, hasa kipindi hiki mvua yanyesha kwa wingi.
Pole sana kwa wale ambao huenda mmepoteza ndugu zenu na jamaa kwenye ajali mbalimbali. Pole sana kwa wale ambao huenda wamejeruhiwa katika ajali mbalimbali. Tuko nanyi, tunazidi kusema kwamba mvua inazidi kunyesha, madereva tu waangalifu zaidi. Ukipata ilani mahala fulani, usijifanye gwiji kwamba utavusha gari ama utavuka wewe mwenyewe.